Katibu.
Hoja za kamati. Hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu na hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya nishati na madini kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya shughuli za kamati hizo kwa mwaka 2017.
Anza na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu, Mheshimiwa Profesa Norman Sigalla King.
Taarifa ya utekelezaji wa shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu kwa kipindi cha mwaka cha Januari 2017 hadi Januari 2018. Sehemu ya kwanza, maelezo ya jumla. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya kudumu za Bunge, kanuni ya 117 kifungu kidogo cha 15 toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu taarifa ya mwaka ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu kwa kipindi cha Januari 2017 hadi Januari 2018. Mheshimiwa Spika, mtiririko wa taarifa hii umegawanyika katika maeneo makubwa manne yafuatayo. Sehemu ya kwanza, maelezo ya jumla. Sehemu ya pili, uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya kamati. Sehemu ya tatu, maoni, mapendekezo na ushauri wa kamati, na sehemu ya nne ni hitimisho. Majukumu ya kamati. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni za Bunge, nyongeza ya 8, kanuni ya 6 kifungu kidogo cha 8, kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu imepewa jukumu la kuisimamia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Katika kuisimamia wizara hiyo, nyongeza ya 8 kanuni ya 7 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni ya Bunge toleo la Aprili 2016 imeainisha majukumu ya kamati kama ifuatavyo: kushughulikia bajeti ya wizara inayoisimamia, kushughulikia miswada ya sheria na mikataba inayopendekezwa kuridhiwa na Bunge iliyo chini ya wizara husika, kufuatilia utendaji wa mashirika ya umma yaliyo chini ya wizara inayoisimamia, kushughulikia taarifa za utendaji za kila mwaka za wizara husika na kufuatilia utekelezaji unaofanywa na wizara kwa mujibu wa ibara ya 63 kifungu kidogo cha 3b cha Katiba. Shughuli zilizotekelezwa katika kipindi cha mwaka 2017-18. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia Januari 2017 hadi mwezi Januari 2018, kamati ilitekeleza majukumu yake kwa njia ya kufanya vikao mbalimbali pamoja na ziara kama ifuatavyo. Vikao vya kushughulikia taarifa za utendaji wa mashirika na taasisi zilizo chini ya wizara ambayo kamati inaisimamia. Vikao hivyo vilihusisha Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA, RAHCO, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, Kampuni ya Meli Tanzania, Wakala wa Barabara Tanzania, Bodi ya Usajili wa Wakandarasi, Bodi ya Usajili wa Wahandisi, TEMESA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, Kampuni ya Simu Tanzania, Tume ya TEHAMA na Shirika la Posta. Mheshimiwa Spika, pia kamati ilifanya ziara, ilipata fursa ya kutembelea mikoa karibu 22 ya Tanzania bara kujionea jinsi mfuko wa mawasiliano kwa wote unavyopeleka mawasiliano katika maeneo yaliyoko pembezoni. Mikoa iliyotembelewa ni pamoja na Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Dodoma, Singida, Tabora, Mwanza, Simiyu, Mara, Pwani, Lindi, Mtwara, Songea, Ruvuma, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma, Kagera na Geita. Pia kamati ilipata nafasi ya kushiriki uzinduzi wa ujenzi wa reli ya kisasa yani standard gauge kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, uwekaji wa jiwe la msingi kwa ajili ya kuongeza kina cha bandari ya Dar es Salaam kwa maana ya gati namba 1 mpaka namba 7, bandari ya Mtwara, pia uzinduzi wa barabara mbalimbali zikiwemo Msata Bagamoyo na katika mikoa mbalimbali ya Singida, Tabora, Kigoma, Kagera, Geita na daraja la Furahisha mjini Mwanza. Aidha, kamati ilihudhuria uzinduzi wa viwanja vya ndege vya Tabora na Bukoba pamoja na kiwanja cha ndege cha Tato na uzinduzi wa hosteli za chuo kikuu zilizojengwa na TBA.
Mheshimiwa Spika, pia kamati iliendelea na kuchambua na kujadili bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya ujenzi fungu la 98, sekta ya uchukuzi fungu la 62, sekta ya mawasiliano fungu la 68. Pia kamati ilifanya vikao vya kuchambua miswada ya sheria na mikataba ya kimataifa iliyopendekezwa kuridhiwa. Katika kipindi cha mwaka moja, kamati ilichambua miswada na mikataba ifuatayo: Mswada wa sheria ya reli Tanzania ya mwaka 2017, azimio la Bunge la kuridhia itifaki ya nyongeza ya 5 ya mwaka 1994, itifaki ya nyongeza ya 6 ya mwaka 1999, itifaki ya nyongeza ya 7 ya mwaka 2004, itifaki ya nyongeza ya 8 ya mwaka 2008 na itifaki ya nyongeza ya 9 ya mwaka 2016 ya katiba ya Umoja wa Posta Duniani. Pia kamati ilipitia mswada wa sheria ya shirika la mawasiliano Tanzania wa mwaka 2017, mswada wa sheria ya wakala wa meli Tanzania wa mwaka 2017. Uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya kamati. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa majukumu yake, kamati ilipata fursa ya kupitia na kuchambua utekelezaji wa bajeti ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2016/17 pamoja na mapendekezo na makadirio kwa mwaka wa fedha 2017/18. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2017/18, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano iliidhinishiwa shilingi trilioni 4.5. Mgawanyo wa fedha hizi katika sekta ni kama ifuatavyo: trilioni 1 bilioni 929 milioni 707 na 714 elfu sekta ya ujenzi, trilioni 2 bilioni 569 milioni 73 na 208 elfu sekta ya uchukuzi, na bilioni 18 milioni 104 na 139 elfu sekta ya mawasiliano. Kamati imebaini kuwa mwenendo wa bajeti iliyotengwa kwa ajili ya sekta hii ni mzuri na umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Hivyo kamati inaipongeza serikali sana kwa kuipa sekta ya miundombinu kipaumbele. Sekta ya uchukuzi, mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa maana ya TPA. Mheshimiwa Spika, mamlaka ya bandari Tanzania ina majukumu ya kuendeleza bandari, kuendesha shughuli za bandari, kutangaza huduma za bandari, kushirikisha na kusimamia sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari. Mamlaka hii inamiliki na kusimamia bandari kuu za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara pamoja na bandari ndogo za Kilwa Masoko, Kilwa Kivinje, Kwale, Lindi, Mikindani, Mafia, Pangani na Bagamoyo. Vile vile mamlaka ya bandari Tanzania kwa maana TPA inamiliki bandari kadhaa za maziwa makuu kama Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Mheshimiwa Spika, kamati imeelezwa kwamba mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo uwezo mdogo wa kuhudumia meli kubwa na kina kifupi inayotokana na kina kifupi katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na Tanga, uchakavu wa miundombinu ya bandari nchini na uwepo wa bandari bubu za ushindani na ushindani wa bandari zingine kama vile za Beira, Msumbiji, Mombasa, Kenya na Durban, Afrika Kusini. Mheshimiwa Spika, pamoja na changamoto hizo, kamati inaipongeza serikali kupitia mamlaka ya bandari Tanzania kwa kuanza kutekeleza baadhi ya ushauri wake kama ifuatavyo: Mgongano uliokuwepo kwa tozo za hifadhi ya mizigo, yani warehouse rent inayotozwa na mamlaka ya mapato Tanzania TRA na storage charges zilizokuwa zinatozwa na bandari umerekebishwa. Pia himaya ya forodha kwa pamoja, yani single customs territory kwa mzigo wa Kongo, kamati imejulishwa kuwa serikali imetoa notice ya muda wa mwezi mmoja ili kuvunja mkataba huo ambao umekuwa ukiletea utata na kupunguza motisha kwa wafanyabiashara wa Kongo kutumia bandari ya Dar es Salaam. Na mwisho, aidha serikali imefuta kodi ya ongezeko la thamani, yani kwa maana ya value added tax kwa huduma zitolewazo na wakala kwenye mizigo inayowakilishwa kwenda nchi jirani, yani VAT on transit goods. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha na kuongeza ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam, kamati imejulishwa kuwa hatua mbalimbali za utekelezaji zimefikiwa kama ifuatavyo. Kuhusu ujenzi wa gati namba 1 mpaka 7 na gati ya kushusha meli ya magari, mkandarasi yupo katika eneo la kazi na kwa sasa imefanyika kazi kwa asilimia 15. Kuhusu kuongeza kina na upana wa lango la kuingia meli, kazi hii ipo katika hatua mbalimbali za kutangazwa kwa ajili ya kumpata mkandarasi na mtaalamu mwelekezi. Na ujenzi wa gati namba 12 mpaka 14, utekelezaji wa ujenzi wa gati hizi utafanyika katika awamu ya pili ya maboresho na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa sasa serikali bado ipo kwenye majadiliano na wafadhili ili kufanya upembuzi yakinifu wa namna bora ya kuhamisha Kurasini Oil Jet na miundombinu yake kwa ajili ya kupisha ujenzi wa magati hayo. Mheshimiwa Spika, wakati ukarabati wa upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam unaendelea, ni vyema serikali ikaanza pia ukarabati wa bandari nyingine muhimu kama vile bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara, bandari ya Mwanza, bandari ya Kigoma na bandari ya Ziwa Nyasa. Ujenzi wa reli. Mheshimiwa Spika, kamati inatoa pongezi kwa jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali ili kufufua na kuimarisha mtandao wa reli nchini. Miongoni mwa juhudi hizo ni pamoja na kuendelea na ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, yani standard gauge. Hivyo, katika kuendeleza juhudi hizo, mnamo mwezi Septemba 2017 serikali ilileta mswada wa sheria ya reli wa 2017 ambao moja kati ya majukumu yake ilikuwa ni kuanzisha shirika jipya la reli, yani Tanzania Railway Corporation TRC, ambalo pamoja na mambo mengine litakuwa na jukumu la kusimamia, kuendeleza miundombinu ya reli na kutoa huduma za usafiri wa reli. Katika mipango ya sekta ya uchukuzi ya mwaka 2017-18, miongoni mwa malengo yaliyoletwa kuhusu kuimarisha miundombinu ya reli nchini ni pamoja na kuendelea na ujenzi wa reli ya kisasa. Hivyo serikali kwa kutambua umuhimu huo imetenga karibu bilioni 900 kwa ajili ya jambo hilo. Mheshimiwa Spika, kamati imejulishwa kuwa ujenzi wa reli umegawanyika katika sehemu tano zifuatazo. Dar es Salaam Morogoro kilomita 205, ujenzi umeshaanza. Morogoro Makutopora kilomita 336, mradi unatarajiwa kuzinduliwa mwezi Februari mwaka huu. Pia serikali inatafuta fedha kwa ajili ya Makutopora Tabora kilomita 295, Tabora Isaka kilomita 133 na Isaka Mwanza kilomita 250. Mheshimiwa Spika, kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa katika maeneo mengine nchini kwa kiwango cha kisasa, yani standard gauge, ujenzi wa reli ya kutoka Mtwara kwa mfano hadi Mbamba Bay na matawi yake kuelekea Liganga na Mchuchuma kilomita 1092, upembuzi yakinifu umekamilika. Vile vile reli ya kutoka Tanga Arusha Musoma yenye urefu wa kilomita 1108 na Arusha kilomita 438, shughuli za upembuzi yakinifu na usanifu wa awali zimekamilika. Mheshimiwa Spika, pamoja na maendeleo mazuri katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, mradi huu unakabiliwa na changamoto zifuatazo: usajili wa raia wa kigeni katika bodi za taaluma nchini, yani wafanyakazi wa reli; upatikanaji wa maeneo ya ujenzi ardhi, yani nje ya maeneo yanayomilikiwa na RAHCO. Kampuni ya ndege Tanzania ATCL. Mheshimiwa Spika, kamati imejulisha kuwa pamoja na ndege mpya mbili aina ya Dash 8 Q400, kwa sasa kampuni inamiliki ndege tatu ambazo zinafanya ziara za ndani ya nchi. Kamati imejulishwa kuwa mwezi Julai mwaka 2018, sio 2017, serikali inategemea kupokea ndege zingine mbili ambapo moja ni Dash 8 Q400 na nyingine ni ndege kubwa aina ya Boeing 787 yenye uwezo wa kubeba abiria 262. Sekta ya ujenzi, wakala wa barabara TANROADS. Mheshimiwa Spika, jukumu kubwa la wakala huu ni kuhudumia mtandao wa barabara ambao unakadiriwa kuwa na urefu wa kilomita 35,000 ambapo kati ya hizo kilomita 12,786 ni barabara kuu na kilomita 22,214 ni barabara za mikoa. Lengo ni kuwezesha barabara ziweze kupitika kwa urahisi na hatimaye kusaidia ukuaji wa uchumi kama ilivyofanuliwa katika mpango wa mikakati ya kimataifa na kitaifa ikiwemo Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2015, mpango wa taifa wa miaka 5 na mikakati ya kisekta. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio hayo, wakala wa barabara anakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kutolewa kwa wakati fedha za miradi ya maendeleo, hali inayosababisha kazi zilizopangwa kwa baadhi ya miradi kutotekelezwa ama kutekelezwa kwa kiasi kidogo. Pia msongamano wa magari barabarani hasa jiji la Dar es Salaam na miji mingine inayokuwa kwa kasi kama vile jiji la Mbeya, Mwanza na Arusha. Pia baadhi ya wasafirishaji kuendelea kuzidisha uzito wa mizigo kwenye magari na kusababisha uharibifu wa barabara na uwezo mdogo wa wakandarasi wa ndani katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara kutokana na kukosa mitaji na vifaa. Mheshimiwa Spika, kuhusu matuta barabarani, licha ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS kuahidi kuendelea kurekebisha matuta makubwa ili kuyaweka katika viwango vilivyoainishwa katika mwongozo wa wizara Kuhusu usanifu wa barabara wa mwaka 2011 bado kumeendelea kuwepo matuta makubwa hasa katika barabara kuu ambapo yamekuwa chanzo cha uharibifu wa barabara, kwani magari yenye mizigo hulazimika kwenda mwendo mdogo, hivyo uzito kuwa mkubwa na kusababisha barabara kutitia. Aidha, matuta barabarani yamekuwa yakisababisha mizigo kuhama na kuelemea upande moja, jambo ambalo wakati mwingine limekuwa chanzo cha ajali kwa magari mengi ya mizigo. Pia matuta husababisha myumbo wa matairi, yani wheel alignment, hivyo kuchochea ubovu na kuongeza uwezekano wa ajali. Ujenzi wa viwanja vya ndege nchini. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa viwanja vya ndege nchini umeendelea kutekelezwa chini ya sekta ya ujenzi na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Kamati katika kutekeleza majukumu yake imebaini kuwa ujenzi wa viwanja vya ndege umeendelea kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Spika, kulikuwepo na changamoto ya kupatikana kwa fedha kwa wakati kwa ajili ya ujenzi wa viwanja vya ndege nchini. Hata hivyo, kamati imejulishwa kuwa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa viwanja vya ndege sasa ni mzuri. Mheshimiwa Spika, kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere cha Dar es Salaam. Kuhusu ujenzi wa jengo la abiria la Terminal 3 katika kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere, mkataba ulisainiwa tarehe 18 Aprili 2013. Hadi kufikia Disemba 2017 utekelezaji wa kazi ulifikia asilimia 68, ambapo kazi zilizoendelea ni kuezeka na kumalizia kazi za kusimika mitambo ya umeme, viyoyozi na utandazaji wa nyaya na mabomba. Kiwanja cha ndege cha Mwanza. Mheshimiwa Spika, mradi wa ujenzi wa kiwanja hiki ulianza mwezi Oktoba 2012 na ulipangwa kukamilika mwezi Septemba 2014. Hata hivyo, hapo awali mradi huu ulikuwa ukikabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa fedha kwa wakati, hivyo kusababisha utekelezaji wake kuwa mdogo, lakini sasa hali ya fedha imetengamaa. Kiwanja cha ndege cha Songwe. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Songwe mkoani Mbeya ulianza mwaka 2000 ambapo ujenzi umekuwa ukitekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Kiwanja hiki ni muhimu sana kwa wakazi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na hata wasafiri kutoka nchi jirani za Zambia na Malawi. Tangu kiwanja hiki kilipofunguliwa rasmi mwaka 2012 kumekuwepo na ongezeko kubwa la abiria na ndege. Hata hivyo, pamoja na umuhimu mkubwa wa kiwanja hiki, mradi huu pia umekuwa ukitekelezwa kwa kasi ndogo, jambo linalosababisha kutokamilika kwa wakati. Aidha, pamoja na changamoto hizo katika ujenzi wa kiwanja hiki, kamati toka mwaka 2016 imekuwa ikishauri mara kwa mara umuhimu wa kuwekwa kwa taa za kuongozea ndege ambazo zitasaidia ndege kutua nyakati za usiku na hata mchana wakati wa ukungu mkubwa. Hali kadhalika kumekuwepo na kuwekwa kwa uzio kuzunguka mipaka yote ya kiwanja hiki ili kuongeza usalama wa kiwanja na kuepuka uvamizi wa wananchi na wa maeneo jirani katika maeneo ya kiwanja. Mheshimiwa Spika, kiwanja cha ndege cha Kigoma. Pamoja na kuwa mradi huu upo miongoni mwa miradi inayogharimiwa na mkopo kutoka Benki ya Uwekezaji ya Ulaya, kamati imejulisha kuwa ilikubaliwa kuwa kabla ya fedha za mkopo kuanza kutoka, serikali iwe imeshalipa fidia kwa wananchi wote watakaoathiriwa na ukarabati wa upanuzi wa kiwanja hiki. Sekta ya mawasiliano. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TCRA imeweka mfumo wa kusimamia mawasiliano ya simu ambapo umechangia kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa sheria na kanuni zilizopo katika udhibiti wa mawasiliano, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha mabadiliko ya teknolojia ili kuongeza ubora wa huduma na kuendana na kasi ya mabadiliko yanayotokea. Mfumo wa TTMS pamoja na mambo mengine mpaka kufikia Disemba 2017 umewezesha mambo yafuatayo: kuhakiki mawasiliano ya simu za ndani, B, mfumo wa kubaini simu ya ulaghai; C, mfumo wa kuhakiki mapato yatokanayo na huduma za mawasiliano; D, uhalifu katika mitandao, kudhibiti uhalifu katika mitandao; D, E, uanzishwaji wa maabara za kisasa za kiuchumi na za kidijitali; na F, kuweka viwango vipya vya mwingiliano baina ya mitandao ya simu nchini. Mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF au USAF. Mheshimiwa Spika, mfumo wa mawasiliano kwa wote ulianzishwa kwa lengo la kupeleka huduma za mawasiliano maeneo yasiyokuwa na mvuto wa kibiashara. Mheshimiwa Spika, mwezi Oktoba 2017 kamati ilipata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali ili kujionea ikiwa huduma za mawasiliano zinapatikana katika sehemu hizo ambapo minara imejengwa. Katika ziara hiyo, kamati ilitembelea takriban mikoa 20 ya Tanzania bara. Kamati ilibaini changamoto zifuatazo: Serikali za mikoa, wilaya pamoja na wananchi hawajui uwepo wa mfuko wa mawasiliano kwa wote na kwamba miradi hiyo ya ujenzi wa minara inatoka kwenye ruzuku ya serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote. Dhana iliyoko maeneo mengi ni kuwa minara inajengwa na makampuni ya simu yenyewe, hivyo mchango wa serikali katika kusambaza mawasiliano hautambuliki. Pamoja na kuwa makampuni yamepewa masharti ya kuwajibika katika kutoa huduma za jamii katika maeneo yanayofanya shughuli zake za kibiashara, kwa kiasi kikubwa makampuni haya yamekuwa hayatoi huduma hizi. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa minara kwa kutumia kampuni ya TTCL ulikuwa ukisuasua kwa siku za nyuma. Hata hivyo, baada ya kamati kufanya ziara ya ukaguzi wa minara kwa mwaka jana, TTCL imekamilisha miradi yake yote iliyokuwa inadaiwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote. Mheshimiwa Spika, migogoro ya ardhi katika maeneo mengi ambayo kamati imetembelea minara yamebainika wazi kuwa kuna migogoro ya umiliki wa maeneo husika. Pia kumekuwa changamoto ya wizi wa vifaa vya minara kama vile mafuta, betri na nyaya aina ya fiber. Pia minara mingi iliyojengwa inatumia umeme wa jua, yani solar power. Hii inasababisha nyakati za usiku, hasa wakati wa kipindi cha mvua, maeneo mengi kuwa na mawasiliano hafifu kwa sababu jua haliwaki kipindi kirefu. Makampuni pia yanajenga minara pasipo kuweka huduma za kijamii kama choo, kibanda cha mlinzi na huduma zingine za msingi kwenye maeneo ya mnara. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Spika, mapendekezo na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuona umuhimu wa kuendeleza miundombinu nchini, ambapo bajeti ya mwaka 2017/18 serikali iliendelea kuongeza tengeo la fedha katika sekta ya miundombinu hadi kufikia shilingi trilioni 4.5. Hii inaonyesha kwa kiasi kikubwa serikali imezingatia umuhimu wa kuharakisha maendeleo katika nchi yetu, kwani miundombinu ndio itawezesha tija na utendaji bora wa sekta zingine. Hata hivyo, pamoja na shabaha nzuri ya serikali katika masuala ya miundombinu, kamati inasisitiza fedha kutolewa kwa wakati ili kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuepuka limbikizo la madeni. Sekta ya uchukuzi, Mamlaka ya Bandari Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mamlaka ya Bandari Tanzania ndiyo mamlaka inayosimamia jukumu la kusimamia, iliyopewa mamlaka ya kusimamia jukumu la bandari nchini, na kwa kuwa mamlaka hii inayo miradi mingi ya ujenzi na ukarabati wa bandari, ambapo kwa sasa mamlaka ipo katika hatua ya kuboresha na kufanya ukarabati wa bandari kama vile Mtwara na ujenzi wa magati pamoja na uchimbaji wa kina katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo basi, kamati inaishauri serikali kama ifuatavyo: 20% ya mapato ya bandari yabaki bandarini ili kuwezesha mamlaka ya bandari iweze kutekeleza baadhi ya miradi kama vile miradi ya ujenzi wa bandari ya Kalema, Kigoma na Mtwara ambayo jumla inagharimu bilioni 20, wakati mapato ya bandari kwa mwaka ni wastani wa bilioni 270. Kuharakisha mchakato wa ununuzi wa flowmeter mpya kwa ajili ya upimaji wa mafuta yanayoingia bandarini Dar es Salaam. Kamati ilitembelea bandari na kuona tatizo la kutokuwepo kwa flowmeter, hivyo kutokujua kwa hakika kiwango cha mafuta kinachoingia bandari ya Dar es Salaam. Ni rai ya kamati kuwa flowmeter inunuliwe kwa haraka. Hivi tunavyoongea sasa, tatizo hili bado halijashughulikiwa. Na kuunganisha zabuni za ujenzi wa bandari ya Kigoma ili kuweza kupata mzabuni mwenye uwezo atakayefanya kazi hiyo, kwani imekuwa ikitangazwa mara kwa mara na kuahirishwa bila kupata mzabuni kutokana na maandalizi na gharama za maandalizi, yani mobilization, kuwa kubwa. Ujenzi wa reli nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imeonyesha nia ya dhati ya kujenga reli ya kati katika kiwango cha kisasa, yani standard gauge, ambapo mradi huu umeanza tangu mwezi Aprili 2017 na unatekelezwa kwa awamu tano. Na kwa kuwa katika uhalisia tawi la kutoka Tabora Kigoma, Uvinza Msongati na Kaliua Mpanda Kalema ndilo lenye mizigo mingi inayotoka na kwenda nchi jirani kama vile DRC Congo, Burundi na Rwanda. Hivyo basi, kamati inaishauri serikali ifuatavyo: reli hii ijengwe kwa kuzingatia faida za kiuchumi na kipaumbele zaidi kiwekwe katika tawi la Tabora Kigoma, Uvinza Msongati, Kaliua Mpanda Kalema na Tabora Mwanza. B, kuwapeleka kwenye mafunzo zaidi wataalamu ili kuweza kuhudumia miundombinu ya treni za kisasa inayoendelea kujengwa. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kumekuwa na migogoro mingi ya uvamizi wa maeneo ya viwanja vya ndege na kwa kuwa utatuzi wa migogoro hiyo umekuwa ukigharimu serikali fedha nyingi kulipa fidia na kucheleweshwa baadhi ya miradi ya ujenzi wa viwanja hivyo, hivyo basi kamati inashauri ifuatavyo: kuhakikisha kwamba TAA inapata hati za viwanja, kwani kamati imejulishwa kuwa viwanja vya ndege 8 tu ndivyo vyenye hati miliki Kati ya viwanja 58 vinavyomilikiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege. Bado kuna haja ya kuhakikisha kuwa viwanja vingine vilivyobaki vinapimwa na kupatiwa hati miliki. Che, ili kuepuka ongezeko la gharama za ujenzi, ni vyema serikali kukamilisha miradi ya ujenzi wa viwanja vya ndege vilivyoanza vikiwemo viwanja vya ndege vya Julius Nyerere vya Terminal 3 na kiwanja cha ndege cha Mwanza na kiwanja cha ndege cha Songwe na kulipa fidia kama inavyotakikana. Kampuni ya ndege ATCL. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imeonyesha nia ya dhati ya kufufua kampuni ya ndege Tanzania na kwa kuwa biashara ya ndege inahitaji mikakati mikubwa ya biashara ili kuweza kuingia katika soko la ushindani, kamati inashauri ifuatavyo. Pamoja na shauri zingine, che, ATCL ijitangaze kwenye vyombo rasmi vya kimataifa ambavyo huonyesha safari za ndege za dunia nzima. Aidha, kampuni hii sasa ijipange kuingia katika soko kwa kujitangaza katika vyombo vya habari, majarida na vipeperushi, kujali wateja na kuwa na bei nafuu ili kuhakikisha abiria wengi wanatumia ndege hizi. Sekta ya ujenzi. Shin TANROADS ndio wamekabidhiwa jukumu la ujenzi na ukarabati wa barabara nchini, na kwa kuwa pamoja na jitihada za serikali kujenga barabara maeneo mbalimbali, hivyo basi kamati inashauri ifuatavyo: kuhakikisha inaunganisha miji yote na mikoa iliyosalia kama vile mkoa wa Katavi Kigoma, Katavi Tabora, Kigoma Kagera, Njombe Makete Mbeya kwa barabara za lami ili kufungua fursa za maendeleo katika maeneo hayo. Kukarabati baadhi ya barabara za mikoa zilizo katika hali isiyoridhisha na kutopitika hasa wakati wa mvua na kuathiri shughuli za kiuchumi na kilimo. Pia matuta madogo madogo ya barabarani maarufu kwa jina la rasta na matuta makubwa yasiyo na kiwango yaondolewe kwa kuwa zinasababisha ajali na uharibifu wa magari. Aidha, matuta yabaki sehemu zenye umuhimu tu na yawe na kiwango maalum. G, kununua mizani za kisasa ambazo zina uwezo wa kupima uzito wa magari huku yakiwa kwenye mwendo, yani weight in motion. Kamati inaendelea kushauri mizani hizi za kisasa zifungwe pia katika maeneo mengine yenye kusababisha msongamano mkubwa na kupima magari, mfano Himo Moshi, mizani ya Mikese Morogoro, Kihonda Morogoro, Makambako na kwa Mpemba, nikitaja kwa uchache. Kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imeonyesha nia ya kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam na kwa kuweka barabara za juu, yani flyovers, eneo la Tazara na Ubungo, na kwa kujenga barabara za michepuko, na kwa kuwa msongamano katika jiji la Dar es Salaam umekuwa ukisababisha adha kubwa, kwa hiyo basi kamati inashauri serikali yafuatayo: barabara za juu maarufu kama flyovers zijengwe hasa katika makutano ya barabara kuu zenye msongamano mkubwa kama vile Magomeni, Moroko na Mwenge. Wadau kama mfuko ya jamii inaweza kushirikishwa katika kujenga barabara za kulipia. Pia kukamilisha ujenzi wa barabara zinazosaidia wakati wa kufika maeneo ya wakazi kufika maeneo yao bila kupita katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kukamilisha barabara za kutoka Goba Madale Wazo Hill, Goba Kimara, Ardhi Makongo na Goba na kadhalika. Pia barabara za mitaani, yani ring roads, nazo zifunguliwe kwa kuwekwa lami, kwani zitapunguza msongamano kwa kiasi kikubwa. Mawasiliano, sekta ya mawasiliano, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilianzishwa kwa lengo la kusimamia mawasiliano nchini na kwa kuwa kumekuwepo changamoto mbalimbali zinazotokana na ukuaji wa teknolojia, hivyo basi kamati inashauri serikali ifuatavyo: kuendelea kudhibiti mawasiliano ya ulaghai na hatimaye kupunguza vitendo viovu vinavyofanyika ili kupitia mitandao na ili kuimarisha usalama wa watu na mali zao. Che, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kuharakisha kutafuta ufumbuzi wa namna bora ya kupata taarifa za makusanyo ya simu za ndani kwa kutumia mitambo ya TTMS ili serikali iweze kutoza kodi stahiki kutokana na miamala ya fedha inayofanyika kupitia simu za mkononi. Kuendelea kuchelewesha kulitekeleza swala hili kunazidi kuikosesha nchi kodi stahiki kutokana na makampuni haya ya kutozwa kodi. Mfuko wa mawasiliano kwa wote USAF. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mfuko huu ulianzishwa kwa lengo la kupeleka mawasiliano sehemu zisizokuwa na mvuto wa kibiashara na kwa kuwa kamati bado hairidhishwi na kasi ya utekelezaji wa miradi ya usambazaji wa mawasiliano sehemu hizo, hivyo basi kamati inashauri serikali yafuatayo: Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuweka masharti ya kutoa leseni kwa makampuni ya simu pamoja na masharti mengine iwe kupeleka mawasiliano katika maeneo ya pembezoni kama mchango wa jamii, yani corporate social responsibility. Che, kuhakikisha kuwa makampuni ya simu yanatoa kiwango kilichopangwa, yani cha asilimia 0.9 kama tozo ya huduma, yani service levy. D, katika maeneo ambayo vijiji vimetoa ardhi bure kwa ajili ya ujenzi wa minara, basi makampuni husika yachangie ruzuku kwa vijiji husika. E, mahakama na vyombo vingine viambata kama vile jeshi la polisi Watoe kipaumbele na kuharakisha kutoa haki kwenye masuala ambayo yanagusa umma moja kwa moja. Kuchelewa kutoa haki kunachelewesha utekelezaji wa miradi hiyo. G, halmashauri na serikali za vijiji zitoe ushirikiano wa kutosha na wa haraka pale ambapo maeneo yanahitajika kwa ajili ya ujenzi wa minara ili kuweza kuharakisha kupata mawasiliano ya haraka. Mradi wa anwani za makazi na misimbo ya posta. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mradi huu una manufaa makubwa, kwani utawezesha kuwepo kwa utambulisho wa makazi ya watu na makampuni na hatimaye kuharakisha shughuli zote za kijamii na kiuchumi na kisiasa. Na kwa kuwa utekelezaji wa mradi huu umekuwa ukisuasua, kwa hiyo basi kamati inashauri serikali ifuatayo: wizara husika ikiwemo ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, TAMISEMI na ujenzi, uchukuzi wa mawasiliano zikae na kuona namna nzuri ya kuharakisha mradi huu muhimu unatekelezwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Pia fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu zitolewe kama zilivyoidhinishwa na kwa wakati ili mradi huu ukamilike. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, kamati inaendelea kusisitiza kuwa ili sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano na idara zake zote ziendelee kufanikiwa, ni lazima uteuzi na ajira za watendaji zifuate uweledi, jambo ambalo kamati inaamini limezingatiwa. Pili, watendaji wa taasisi hizo na bodi wasiingiliwe na watunga sera, bali wapimwe kwa uzalishaji wao. Narudia, pili, watendaji wa taasisi hizo na bodi wasiingiliwe na watunga sera, bali wapimwe kwa uzalishaji wao. Tatu, sheria na taratibu zilizowekwa kwenye taasisi zinazofanya biashara zifasiri malengo mama ya taasisi hizo. Kama ni sheria au taratibu, swali liwe uwepo wa sheria au taratibu hizo zinasaidia kuongeza ufanisi na faida katika taasisi hizo. Mheshimiwa Spika, hili likizingatiwa, tutakuwa na nafasi ya kuwahukumu watendaji na bodi kwa haki. Shukrani. Mheshimiwa Spika, napenda kushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha taarifa ya kamati yangu mbele ya bunge lako tukufu. Aidha, kwa namna ya kipekee sana napenda kumpongeza na kumshukuru Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na rafiki yangu Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa mbunge, akishirikiana na manaibu waziri Mhandisi Injinia Atashasta Nditiye mbunge na Mheshimiwa Elias Kwandikwa. Aidha, kamati inawashukuru makatibu wakuu wa wizara hii, Mhandisi Joseph Nyamuhanga kwa maana sekta ya ujenzi, Mhandisi Daktari Leonard Chamriho sekta ya uchukuzi, Mhandisi Daktari Maria Sasabo sekta ya mawasiliano, pamoja na naibu katibu mkuu Angelina Madete. Kamati
Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wako umekwisha. Naomba useme hii taarifa, umalizie hoja yako na pia kulieleza Bunge kwamba taarifa hii ingie kwenye taarifa rasmi za Bunge.
Asante. Napenda kuwashukuru katibu na wasaidizi wake wote. Hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza shughuli zilizotekelezwa na kamati, maoni na ushauri, sasa naomba kutoa hoja kwamba Bunge lipokee, lijadili na kuikubali taarifa ya mwaka ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu kwa kipindi cha mwaka cha Januari 2017 hadi Januari 2018 pamoja na maoni na ushauri katika taarifa hii. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Nilikuwa naangalia ni wangapi wamesimama, sije nikasema imeungwa mkono kabla haijaungwa. Asante sana mwenyekiti.